Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Kwa sasa Simba ndo klabu pekee bado haijatoa jezi zake kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Unaweza kujiuliza kwa nini haijatoa jezi? Kwa sababu mdhamini mpya ambaye ni M-Bet, yeye haruhusiwi kuonekana katika mechi za kimataifa ya klabu bingwa katika hatua hii ya group stage. Kwa hivyo ni lazima Simba sasa itatoa jezi mpya na lazima itaweka mdhamini mwingine vyovyote itakavyo, hata kama bure au hata kama itakuwaje, lakini lazima itaweka mdhamini mwingine. Lakini hizi ni moja kati ya jezi ambazo design tofauti tofauti ambazo watu wanabashiri huenda zikawa hivyo, japo mdhamini hapo ataondoka na atawekwa mdhamini mwingine, ambapo watu wengi wanatarajia kuona kwamba Simba huenda ikaweka neno Visit Tanzania pale katika sehemu ya M-Bet, ambapo katika hiyo inaenda katika makubaliano yao ambapo kuitangaza nchi, na ndio maana hata ukipita katika mitandao ya kijamii ya Simba utaona pale akisema kwamba ni muda sasa wa kuipeleka nchi mbele. Hii kinamaanisha kuwa wana muda wote wanaweza katambulisha neno hilo na pia jezi mpya za Simba ambazo zitakuwa na neno Visit Tanzania, ambapo muda siku chache zilizopita tumeona utata kuhusiana na neno hilo, ambapo Dar es Salaam Afrika ilitakiwa kuweka neno hilo na SportPesa, lakini badala yake wakaweza kutafuta mdhamini mwingine na kuweza kumweka hapo mbele na kuhakikisha kwamba wanapata pesa, ambapo aliingia mkataba wa zaidi ya 1.5 billion na hiyo kampuni ya Hala ambayo inaonekana katika mbele ya jezi hiyo, sehemu ambayo inakaa SportPesa. Kwa hivyo tutegemee kuona Simba sasa huenda ikasaini dili nono ama ikaweka neno Visit Tanzania na kutoa jezi mpya. Hii ni Real Media, hatuna cha ziada na tukutakia siku njema, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya matukio zaidi. Tukutane katika wakati mwingine.